Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kipindi cha Kwaresma. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Mtegemee Mungu, maana bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hauwezi. Bila Mungu hivyo vishawishi vitakushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 4 mstari wa kwanza hadi 11. Kisha Roho alimuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Basi mshawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake kwa ajili yako, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamuonesha falme zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu. Hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Basi Ibilisi akamwacha na malaika wakaja wakamhudumia. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, msikilize hili somo vizuri sana. Alipoona njaa, mshawishi akamjia. Alipoona njaa, mshawishi akamjia. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia njaa ni kwamba yani uko na haja sana na chakula, kwa sababu uko na hitaji. Ndio wakati mshawishi anakujia, kwa sababu anajua uko kwenye hali ambayo Akikujaribu utaanguka katika majaribio. Shetani hakujaribu wakati umeshiba, wakati uko vizuri. Anakujaribu wakati uko na hitaji. Huo ndio wakati shetani anataka kujaribu maisha yako. Ndio anataka kujaribu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Ndio anataka kujaribu kama kweli unamaanisha unampenda Mwenyezi Mungu au umemaanisha kwamba uko mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu wakati uko na njaa, wakati uko na hitaji fulani. Nahitaji kazi, ndio mshawishi atakuambia toa hongo. Uko mgonjwa unataka kupona, uko njaa yako ni hitaji la uponyaji, ndio mshawishi atakuambia nenda kwenye mganga, kamlete huyo mganga nyumbani akutengenezee watoto wako, akutengenezee mume wako au mke wako. Uko na hitaji njaa ya pesa, uko na hitaji la pesa, ndio mshawishi atakuambia hata kama ni Jumapili usiende misa, kaa nyumbani, tengeneza biashara, fungua duka, nenda sokoni, uza, enda shambani, vuna, fanya biashara, usiende kanisa. Wakati uko na hitaji, wakati uko na tamaa hata ya kimwili, tamaa tuseme ya chochote, ndio shetani atatumia fursa. Shetani anataka atumie fursa ya hitaji lako kukuingiza katika dhambi. Shetani anataka atumie fursa ya hitaji lako kukuingiza kwenye dhambi. Yeye ni mshawishi. Ndio wakati atakupa reason zote, ndiye atakuambia hata Mungu amekusahau, Mungu amechelewa, Mungu asikii maombi yako. Ndio atakujibu mambo mengi, ndio ataambia akili zako mambo mengi. Atakuambia ona vile watu wengine wanaendelea na hawaendi kanisani, na wewe unaenda kanisani kila siku na umebaki nyuma. Kwa hivyo hata wewe toka, badilisha. Atakuambia vitu vingi. Shetani ataambia akili yako vitu vingi sana. Anatumia situation yako, anatumia hali yako ya kuwa na haja, in need. Nahitaji, niko na hitaji fulani.
Niko na hitaji fulani. Kwa hivyo Mungu atatumia hiyo nia yako ya hitaji. Shetani atatumia nia yako ya hitaji akushawishi uingie kwenye dhambi, akushawishi uharibu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ambao ulikuwa umeutengeneza. Kwa hivyo kuwa makini, angalia kwamba kweli niko na hitaji. Nahitaji pesa nilipe karo ya watoto wangu, nahitaji pesa nijijenge, kuwa na maendeleo. Na una ama uko na kidogo, shetani anaenda kuambia kuwa mkora. Ataka kushawishi kuingiza kwenye ukora, kuingiza kwenye maisha machafu ya kusaidia kupata wizi na mambo mengi, mradi tu akutoe kwenye njia zake Mwenyezi Mungu. Yeye anataka akutoe kwenye njia zake Mwenyezi Mungu. Ndio maana ana time wakati unasikia njaa. Unasikia njaa. Ikiwa Yesu alipoona njaa, ndio wakati mshawishi anakuja anamjia Yesu ambaye ni Mungu. Je, ni wewe? Je, itakuwaje? Yesu ambaye ni Mungu anajaribiwa wakati ameona njaa. Je, wewe itakuwa wasi? Sasa lazima usimame imara. Lazima usimame katika misingi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye ile somo letu leo naambiwa kisha Roho akamuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Hii kisha ni baada nini? Baada ya Yesu kubatizwa. Maji, baada ya kubatizwa, badala ya kurudi nyumbani kufanya kazi, ndio wakati Roho anamuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kumbe unapokuwa umemkubali Kristo, ndio sasa Roho anakuongoza wewe mpaka kwenye majaribu, ili uweze kujaribiwa, uweze kuhakikisha wewe ni Mkristo imara. Wewe ni mtu ambaye umesimama katika misingi zake Mwenyezi Mungu. Mara nyingi unasikia mtu anasema, Father, mimi nasali sana na kuja church, lakini najaribiwa sana. Unapomchagua Kristo, shetani afurahii, lazima akujaribu, aone kweli ya maamuzi uliyofanya ulimaanisha.
Naona kana kwamba ya maamuzi uliyofanya ulimaanisha kweli au ulikuwa mchezo. Fanya maamuzi ya Kikristo ya kumchagua Mungu, ya kufuata Mungu, na ujue kwamba Roho atakuongoza. Roho wa Mungu atakuongoza mpaka jangwani ukajaribiwa na Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue unapoongea kuhusu jangwani, jangwani kwa desert ni mahali ambapo watu hawaishi. Kwa hivyo usitarajie kusaidiwa wakati unajaribiwa. Usitarajie kusaidiwa na mtu yoyote. Jangwani hakuna watu. Sasa ni wewe na huyo Ibilisi, na ni lazima usimame imara. Tumsifu Yesu Kristo. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwisho akaona njaa. Wakati umetengeneza programu yako ya sala, wakati uko kwenye maombi, kwenye mfungo, unaanza na nguvu, unapoanza kulegea kwa sababu ya njaa, ndio wakati mshawishi atakujia. Wakati unasali sana, ndio wakati majaribu inakuja. Na huyu wa kukujaribu anakuja na kila ambacho unahitaji. Yesu amefunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa, anasikia njaa. Ndio wakati mshawishi anamkujia, anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Kwa vile ako na njaa, utasema kweli hii ni idea mzuri, wacha nitengeneze mikate nikule nishibe. Utasema hivyo. Lakini kwa sababu Yesu ako kiroho, ni Mungu, alimwambia. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mikate, chakula, hizi ni vitu za ulimwengu. Hatuishi kwenye hizo, tunaishi kwa neno asemalo Mungu. Na Yesu alimwambia imeandikwa. Jamani, mwana Padre Pio, tumia neno lake Mwenyezi Mungu kupambana na Ibilisi. Mambo yote ambayo shetani anakuja kukushawishi nayo, Mungu ashatoa majibu kwenye Biblia, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo wewe kama mwana Padre Pio, kuwa rafiki wa Biblia, kuwa rafiki wa neno lake Mwenyezi Mungu.
Unapokuwa rafiki wa Biblia, unapokuwa rafiki wa neno lake Mwenyezi Mungu, tumia neno lake Mwenyezi Mungu kumnyamazisha ibilisi. Anapotaka kutumia shida zako, anapotaka kutumia njia yako kuingiza kwenye dhambi, katumie neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ni upanga kumnyamazisha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba soma Biblia ujue. Sasa wewe haujui mstari hata mmoja. Haujui neno la Mungu hata mstari mmoja ikusaidie kupambana na ibilisi. Sasa utatumia nini? Soma neno lake Mwenyezi Mungu. Soma neno lake Mwenyezi Mungu liwe upanga wako. Soma neno lake Mwenyezi Mungu liwe ngao yako, liwe silaha yako. Uitumie hiyo silaha kupambana na shetani. Kupambana na nini na nani? Na shetani. Na pia acha Ukristo wa kujionyesha, kwa sababu anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwani unataka kujitambulisha kwa shetani ndio akufanye? Unasikia hata watu wanakuambia ikiwa wewe ni father kamili, fanya hivi. Usifanye. Ikiwa ni mwana Padre Pio, ikiwa wewe ni mama wa kanisa kabisa, fanya hivi. Usifanye. Wakataze. Hauko Ukristo wako hauko kwa kuwaonyesha wao. Ukristo wako kwenye moyo, Ukristo wako kwenye mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Wewe unajua ni nini umepanga na Mungu. Wewe unajua ni nini umempanga na Mwenyezi Mungu. Sio kuonyesha watu, na tena unaonyesha watu ambao hawako upande wa Mungu. Ibilisi hayuko upande wa Mungu. Sasa utamuonyeshaje? Unamuonyeshaje ati ikiwa fanya hivi? Hakuna. Hili jaribio limefanya watu wengi wameingia kwenye nguvu za giza. Ikiwa wewe ni mwombaji kamili, tenda muujiza. Ndio watu wameingia kwenye nguvu za giza ili kuonyesha watu kwamba wako kwa Mungu, na kumbe baadaye wamejipata mahali pabaya. Wamejipata mahali pabaya. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake kwa ajili yako, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Sasa wakati Yesu ametumia neno lake Mwenyezi Mungu, saa hizi kwenye hili jaribio la pili, pia Ibilisi shetani anatumia neno lake Mwenyezi Mungu kumvuruga. Kuna watu ambao wanatumia neno lake Mwenyezi Mungu kupeleka watu vibaya. Huo unasikia mtu anaquote Biblia lakini anaquote ujinga, anaquote mambo, anatumia hiyo Biblia Kuafamu dhambi, kusema ni sawa, hiyo dhambi haina shida. Hata ibilisi hutumia Biblia. Hata watu watakuja mbele yako na Biblia, lakini hawako upande wa Mungu. Wameshika Biblia kwa mkono, lakini ni watu wa mashetani, ni watu wa baharini, wa nguvu za giza, ni watu wa Illuminati, lakini wameweka Biblia kwenye mkono. Na ni nani wa kukuambia kufanya kitu? Nani nitakana kuambia jitupe chini? Mungu au shetani? Who is commanding you? Unakuwa commanded aje na shetani kwamba jitupe alafu unajitupa? No. Simama imara. Endelea kutumia neno lake Mwenyezi Mungu. Imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu. Tamaa. Watu wanakuwa na tamaa, jaribio la tamaa ya mali za ulimwengu, tamaa ya mapesa, tamaa ya magari, ya watoto, ya mashamba, sijui nini, tamaa. Kwa sababu ya tamaa ya vitu za mali ya ulimwengu, watu wamemwacha Mwenyezi Mungu. Usiwe mmoja wao. Wewe shikilia njia zake Mwenyezi Mungu, shikilia mafundisho yake Mwenyezi Mungu, mfuate Mungu. Hakuna mtu mwingine wa kuabudiwa, ni Mungu tu. Kwa hivyo shetani asikufanye uanze kumwabudu ye. Unaachaje Mungu unaanza kumwabudu shetani? Litangaza hata mbele ya Ibilisi, tunajua nani wa kumwabudu. Tunamwabudu Mungu. Toka mbele yangu. Yesu akamwambia, nenda zako shetani. By the way, shetani ni mtu wa kukemea. Kemea shetani aondoke. Kemea shetani aondoke. Kama Yesu akamwambia, nenda zako shetani. Imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Ikwe kilia, shetani ajue, asitupotezee wakati. Basi Ibilisi akamwacha na malaika wakaja wakamhudumia. Amen. Kumbe unaposimama imara na kushinda vishawishi na kushinda vishawishi vya huyu shetani, vya huyu Ibilisi, yani Mungu anafurahia, na mara malaika huja hukuhudumia, malaika huja kukuhudumia kwa sababu umesimama imara upande wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Kwaresma, mwana Padre Pio, wewe ambao unanisikiliza, simama imara upande wake Mwenyezi Mungu. Simama imara umwabudu Mungu. Simama imara katika kumfuata Mungu na kutenda yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru Kwa siku ya leo. Na kushukuru kwamba unatenda. Na kushukuru kwamba tunapokuitisha unakutana na mahitaji yetu kwa njia ya kipekee. Na kushukuru hata kwenye majaribu ambayo inakuja mbele yetu. Na kushukuru kwa sababu umetupa neema na Roho Mtakatifu ambaye atatuwezesha kushinda vishawishi vya shetani. Mungu tuneemeshe. Mungu tuimarishe. Mungu tufungulie njia. Tupe nguvu za kumshinda huyu mwovu shetani. Tupe nguvu za kutumia neno lake Mwenyezi Mungu kumshinda mwovu shetani. Na pia tupe nguvu za kuishi kwa neno asemalo Mungu. Yote ambayo Mungu atasema tufuate, tuishi kwenye hilo. Mungu akisema tumtumainie, tumtumainie, tumsubiri, tumsubiri tu. Lolote ambalo Mungu atasema tunaomba tulitumie. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba endelee kufanya kazi. Mungu usituache mwovu shetani atupige na vishawishi zake. Tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Na achilia nguvu zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na pia Mungu, kutana na mahitaji ya wote ambao wanasikiliza. Wako na shida mbalimbali, wako na changamoto mbalimbali, kutana nao na uweze kujibu maombi yao. Wafungulie njia zao na waimarishe kiroho, wawe famu, wasiyumbishwe na huyu ibilisi. Wasiyumbishwe na huyu ibilisi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea nguvu za kushinda vishawishi vya ibilisi. Maana ibilisi anatujaribu sana kwa sababu ya msimamo wetu wa kumfuata Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.